Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na mtu wa Mungu, leo tunataka tu discuss juu ya ndoto hizi tatu. Ndoto hizi tatu ni ishara ya kupokea utajiri, heshima, neema na kibali kwa Mungu. Watu wengi hapa duniani tumejikuta kwamba hatuna kibali, hatuna heshima, hatuna neema, hatuna utajiri. Na yawezekana hatujui kwamba Mungu anaongea na sisi kupitia ndoto kwamba tufanye kitu fulani ili tupate kile kitu tunachokihitaji. Unapoota ndoto hii, ina maana Mungu anakupa mwanga, anakupa kile kitu unachokihitaji, anakuonesha mambo yatakayotokea kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kuchukua hatua ya kumjua zaidi, kumpenda zaidi na kumtanguliza na kujituma kwenye mfumo wa maisha yako, huku ukijua kwamba Mungu ameandaa jambo kubwa kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza, unapoota unapokea cheki ya pesa kwenye ndoto. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 20 mstari wa 4, anakuambia akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Kuota unapokea cheki ya fedha kwenye ndoto ni ishara nzuri sana. Inaonyesha msaada wa kiuchumi kutoka kwa mtu au msaada wa kiroho. Inaonyesha kuzidiwa au kupokea neema maishani. Inaonyesha kupokea toka kwa mtu, labda unaweza kukuta unapokea msaada wa kifedha, labda kulipiwa madeni yako, labda kulipiwa bili zako. Lakini pia cheki ni ishara ya nguvu kwenye maisha yako, fedha, utajiri kwenye maisha yako. Lakini ni ishara ya kurejesha kile kilichopotea. Lakini pia ni ishara ya kwamba Mungu anatengeneza watu kukubariki. Kumbuka, mkono unaotoa ndo unaopokea, na kama huwa unatoa, unawasaidia yatima, wajane na watu wengine wasiojiweza, ina maana Mungu pia anakurejeshea, kwa sababu maandiko yanasema kwamba unapotoa ndo unapopokea. Lakini pia kama unamwamini Mungu, jua kwamba ni wakati wako sasa wa kupata kile ulichokiweka, mbegu uliyoiweka, sadaka uliyoiweka, Mungu anaanza kukusaidia na kukupatia. Lakini ukiota unapewa cheki isiyo na kitu, ni ishara ya utapeli, ishara ya kupoteza, ishara ya kuibiwa, ishara ya kudhulumiwa, ishara ya kwamba kila unachokifanya hakileti matokeo, ni ishara kwamba unafanya kazi isiyolipa. Una watu watakao kuumiza, una watu watakao kutesa, una watu watakao kuingiza hasara, au kile unachokifanya utapata hasara, ina maana hakitozaa, utatapeliwa. Mungu anataka ujifunze kutoamini watu kirahisi. Mungu anataka ujifunze kuwa na watu sahihi kwenye maisha. Mungu anataka uanze kuwaondoa watu wasio sahihi au matapeli kwenye maisha yako. Lakini ukiota una saini check ambayo ina fedha au ina kitu, ina maana kwamba Mungu yuko tayari, yupo anaandaa kitu kikubwa kwenye maisha yako. Lakini pia Mungu anahitaji uanze kumanage fedha yako vizuri. Lakini unapoota unapoteza cheki, ina maana ni ishara ya kupoteza nguvu, umiliki, utajiri, mafanikio, kupata hasara, kupoteza kibali, kupoteza kazi, kupoteza mahusiano, kupoteza kitu kizuri na ahadi kutotimia. Lakini pia ukiota unaokota cheki, ina maana Mungu anakupa kitu ambacho haukukitegemea. Ina maana ni ishara ya kupata muujiza wa kimungu, kukua kwa ghafla, kusaidiwa kwa ghafla. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3 anakuambiaje? Mimi nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Kwa hiyo hapo Mungu anakupa hazina za gizani, kitu ambacho ulikuwa hukitegemei. Lakini ukiota unapoteza cheki ni ishara ya kuharibika, kushuka kiuchumi, kukosa mwelekeo, lakini pia kupata hasara na kufilisika. Lakini ukiota unapata feki cheki au mtu anakupa cheki feki, ina maana ni ishara ya kutopata promise au mtu aliyekupromise alikudanganya. Lakini pia ni ishara kwamba kile unachokifanya hakitoleta matokeo. Ina maana una watu feki, una marafiki feki, una mahusiano feki, una ndugu feki, upo kwenye biashara feki, au chochote unachokifanya hakifai ambacho kitakutengenezea hasara, au kitu ulichokileta kwenye maisha yako ni kitu ambacho kitakuumiza. Kuchunguza unafanya nini.
Chunguza upo kwenye dini gani au unasalia wapi. Chunguza unafanya. Kwa Mungu anakuonyesha kwamba kile unachokifanya kwa muda huo hakiko sawa, ina maana kuna utapeli, kuna uongo ndani yake. Unachotakiwa ni kumwomba Mungu akanseli kila mipango yote ya adui. Jitahidi kusoma kitabu cha Waebrania 13:15 hadi 16, Wafilipi 4:19, Yohana 15:7, Yakobo 4:3 na Mathayo 6:10, amini wa Mathayo 6:33. Ndoto ya pili, unapoota unawapa pesa yatima na wajane. Unapoota unawapa pesa yatima na wajane. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 anakuambia dini safi isiyo nataka ni kuwaangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Unapoota unawasaidia watoto yatima na wajane, hii ni ishara nzuri ya kwamba upo kwenye dini safi, dini yenye baraka, lakini pia ni ishara ya kupokea baraka na neema. Ni ishara ya kwamba Mungu anahitaji kukutajirisha, Mungu anahitaji kukufanikisha, Mungu anahitaji kukutengenezea njia, Mungu anahitaji kukufuta udhaifu wako, kukufuta machozi yako. Inawezekana ulikuwa huna mtoto, utapata mtoto. Ulikuwa huna msaada, utapata msaada. Ulikuwa huna kitu, utaongezewa, kwa sababu ishara ya kutoa ndo ishara ya kupokea. Ishara ya kutoa kwa yatima na wajane ni kumkopesha Mungu. Ishara ya kuwasaidia watu wasiojiweza, ina maana pale Mungu anakuambia kwamba umenikopesha, umenisaidia kitu ambacho ningekifanya. Kwa Mungu atatengeneza njia, watu watakubariki pia kwa sababu umejitoa. Lakini pia ni ishara ya Mungu kutengeneza, kukukuza kwenye maono, kukukuza kwenye vipawa, kukupa mafanikio, kukuzidisha, kukuinua, lakini pia kukusamehe dhambi. Mungu anahitaji uanze kujitoa kwa watoto yatima na kuwasaidia watu wasiojiweza ili aanze kutengeneza agano na wewe. Kwa unapoanza kuwasaidia wengine, hapo ndipo na Mungu ataanza kuonesha zile baraka. Anapokuwa amekuonesha ndoto, Mungu anakuwa anahitaji uchukue hatua stahiki na uanze mara moja, kwa sababu kwamba utakapofanya hivyo we usiwe na shaka, kwa sababu Mungu amesha kuonesha ni kitu cha baraka, na usiwe na mashaka na Mungu atakuinua. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unasafisha kanisa. Ukiota unasafisha kanisa ni ishara nzuri, ishara ya mafanikio, ishara ya kustawi, ishara ya kuwa nyota, ishara ya kubarikiwa, kwa sababu baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni. Na ukiwa unamwamini Mungu, ina maana ukafanya kazi yake. Maandiko amesema kwamba yule anayefanya kazi kwa Mungu au anayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Injili si mpaka tu kuhudumu, Injili si mpaka kuhubiri, Injili hata tu kushiriki kusafisha kanisa, kushiriki kwenye kazi ya Mungu, ina maana hapo moja kwa moja ni huduma ya Mungu. Kwa hiyo Mungu huwazidisha na kuwabariki wale watu wanaojitoa kwa ajili yake. Lakini pia ni kupitia kujitoa kwa ajili ya Mungu, Mungu anazidi kukufungulia milango zaidi na mafanikio makubwa na kukusamehe dhambi na kukuinua. Kwa unapoota unafagia kanisa ni ishara nzuri. Kusoma kitabu cha Timothi wa pili sura ya 2 mstari wa 21 anakuambia, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kwa hiyo hapo ukiota unasafisha kanisa ni kazi njema ya baraka, mafanikio. Ina maana Mungu anaenda kusafisha maisha yako, unaondokana na dhambi, unaondokana na giza, utapata mtoto kirahisi, utapata biashara kirahisi, utapata neema kirahisi, utashuhudia, utapata miujiza ya Mungu kirahisi. Ina maana utapata mara 100 zaidi. Ina maana ni ishara kwamba Mungu anataka uanze kuhusika kwenye kazi yake, na hapo ndipo atakubariki, na hapo ndipo imekaa neema, ushindi, kibali, kustawi, kufanikiwa, kuwa nyota na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Unachotakiwa ni kuanza kuhusika kwenye kazi ya Mungu. Sasa soma Zaburi ya 51, soma kitabu cha Timothi wa pili sura ya 2 mstari wa 21, soma Isaya 1:16 na Yohana wa kwanza 1 hadi 9 ili Mungu akusaidie. Ukimaliza omba maombi ya kumshukuru Mungu, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unisaidie, unioneshe, unitengenezee njia, unikumbushe, uniongoze, kwa sababu peke yangu mimi siwezi, bila msaada wako mimi siwezi. Jina lako Yesu nataka liniongoze. Kwa unapojitoa na Mungu akakuelekeza na ukafanya kile kitu Mungu alichokuelekeza, ukachukua hatua ya kiimani, na kupa uhakika kile kitu kitatimia kirahisi. Kwa sababu kumbuka, Suleiman aliambiwa kwenye ndoto, omba chochote, akaomba hekima na maarifa, lakini alipo Toka usingizini akajikuta na hekima na maarifa. Ibrahim na yeye alibarikiwa kwa uzao kupitia ndoto, baadaye alikuja akawa baba wa mataifa, mpaka leo ndo baba yetu wa imani. Kwa hiyo ndoto si kitu cha kupuuza, kwa sababu ni sauti ya moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 kwamba akiwepo nabii miongoni mwenu basi nitasema naye katika ndoto. Lakini ukisoma Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16 anakuambia hivi kwamba Mungu huongea na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi kitandani, anafunua masikio yetu na kutia mafundisho yetu. Lakini watu wengi huwa hawajali mara ya kwanza, ya pili. Kwa hiyo wewe anza kujali na kupa uhakika mambo yako hayatorudi nyuma wala kupotea. Kama una ndoto basi usahau kututumia kwenye message ya kawaida au huku YouTube au kwenye WhatsApp au sehemu yoyote, tutakusaidia kuitafsiri ili Mungu akakubariki na kukuzidisha kirahisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.